Hello guys, my name is Julius Akoko. Niko hapa kupatana na Fidelis. Fidelis ni ex-girlfriend wangu. So Fidelis alitoka toka mtaani bila mi kujua. Aliniacha tu hivyo without anything, hakuniambia kitu mbona alitoka kwa hao. So leo ndio nimekuja kujua the reason behind it, mbona alitoka bila kusema.
Hi guys, my name is Fidelis Wanjiku. I've been called here today by Akoko. Akoko is my ex-boyfriend. And the reason as to why tuliachana, tulikuwa na sababu mingi, but one of the main reason ilikuwa like he lied to me, then I cheated on him. Sasa,
Poa sana.
hey, unakaa poa, it's been long.
Yeah, it has been long. Si unakaa mrembo sana.
It's my nature, you know that.
By the way, niko na question moja.
Yeah.
And this question imekuwa ikiniuma akili since you left. Hii swali ni mbona ulitoka bila kuniambia hata without anything, hata kuniambia any word. Nikikuuliza ukaninyamazia tu, ukaniambia kila kitu iko sawa.
If I could have tried to explain the reason as to why I'm leaving, haungenielewa. Na ningekuhurt vibaya sana kuliko the way I just walk out of us.
But I was there, si nilikuwa tu hapo kila siku. I was doing everything for you. Actually, sasa wewe uambianga mabeste zako mbona tuli break up.
Okay, mi huambia ukweli either way. The fact that you couldn't give me the life that I wanted, the fact that you couldn't provide the things that mi nilikuwa nataka, I couldn't keep on holding.
Seriously?
Yeah.
So like what was I not providing? If it's food I was providing. If you wanted money ningeenda ni hustle nikuletee do. Mimi nilikuwa najinyima mimi mwenyewe.
Sasa mi sitaki mtu mwenye ananiprovidea na anajistrain. I didn't want to see you straining providing for me. Mi nataka mtu mwenye ananipea ile lifestyle nataka out of a goodwill, as in her strain.
But I was not straining. Si ni mimi ndio nilikuwa najitolea na kufanyia hizi vitu zote.
Even though haikuwa enough for me either way.
So what was the problem? Is it the money or what? Because I don't think it was the money, because money I was providing very well.
Remember the fact that you lied to me before tuanze kudate, nilikuja kunotice like uliniambia ulikuwa umemaliza shule mpaka campus. Actually nilikuja kujua you are just a form 4 leaver. I can't date someone as in who I'm more educated than him. Unafikira watu watanichukulia aje? How can I even introduce in my circle of friends? Siezi, kwa sababu the fact that we ni form 4 leaver na hii generation yenye tuko, kila mtu anataka mtu amesoma. Wewe ndo ulinidanganya. You could have just told me the truth from the word go.
So what truth did you want?
See the fact that umefika form 4, singekuwa na issue. Ungeniambia hivyo kuanzia mwanzo, ningekuwa najua the way to handle it.
But I loved you, but I loved you with all my heart, with everything.
Love is not enough. Love is not enough.
But if love is not enough, money ulikuwa na pesa nilikuwa nakupatia tena vizuri. Mi sijui nini na ilikuwa inakusumbua hiyo wakati.
Hiyo pesa kidogo sana ndio unaniambia tulikuwa unanipatia pesa. Really?
Seriously? Everything I did for you, even ndio ungekuja unifanyie tu, you just live without saying.
But I'm sorry either way, because I had to leave. I appreciate like ulinipenda, you gave me the best that you could, but it was never enough for me. So,
Never, never enough.
yeah.
Never enough.
Yeah.
But you could have been patient. Ungekuwa tu patient tu kidogo hivi. Patient tu hivi. Vitu zingekuwa tu sawa.
Uona niambia tu ningekuwa patient. Hakuna kitu ulinionyesha unafanya ku make our lives kukua better. We were stuck from the word go mpaka penye nilikuachia. Hata saa hii naona at least umevaa vizuri. So maybe it means like vitu zimechange.
Yeah, because ungekuwa patient, things would have changed, unaona? But uliona like sikuwa nakuprovidea Then you left. Mi sijui haki ukweli hadi wa leo. Kama ni pesa I was providing. Sijui ni kama ni hiyo kusema form 4, mi sidhani kani ati because sikumaliza shule ama sikuenda campus ndio ilifanya ukatoka.
But sasa ulikuwa una expect aje? Beshte zangu kila mtu amekuja na boyfriend yake, unasikia ni daktari, mwingine ni lawyer. Wewe ulikuwa unataka mimi nikuintroduce aje?
Is it about the career or the money?
The name, it also matters in our society today. Nitaambia mamangu bwanangu anafanyanga kazi gani? Nitaambia mabeshte zangu bwanangu ni hustler. How can I define you in front of my friends?
I'm a businessman.
Which businesses?
The businessman finishes everything.
Please. Why should I lie to them?
But money is all we are working for. Ama si ni pesa tu ndio kila mtu anatafuta.
Yeah. Ungekuwa na hiyo pesa singekuacha.
But nilikuwa na okay, sasa hivi penye umeenda si ni pesa ilikupeleka huko?
I also love the guy. It's only that ananiprovidea kila kitu nataka. So hiyo inatupia an added advantage to our relationship.
Kuna kitu ulikuwa unakosa kwa ile nyumba ni kinini ukiitisha.
Yeah.
Kuna kitu ulikuwa unakosa.
Kwani umesahau?
Kusema tu kweli.
Umesahau?
Nini hiyo?
Like ulikuwa una expect aje mimi nikae kwa hao? Like hakuna any improvement. Life ni vile vile, day in day out. Mimi nataka kukaa in a relationship that I can grow. Relationship leo naweza kuambia yesterday we were here, today we are there. As in there is a process of growth. But mi siwezi kaa place yenye I'm just stuck for more than one year. I need to look for a life for my kids. Watoto wangu wanahitaji maisha mazuri na if I don't work hard sahi, sitaweza kuwapea hiyo life yenye nataka. Na wewe hukunionyesha like uko na dalili yoyote ya kuwork hard in life.
I still can't believe. Okay. Tuachane hizo story.
Yeah.
So I just want to ask you. Umekuja hapa, umekubali invite yangu. Hakuna hata memories zozote zenye zinaweza kukumbusha how I loved you, venye nilikuwa nakushughulikia. Is there any even one moment yenye unakumbuka?
Memories ziko. Siwezi sema hatuna memories. Actually, vile nilikuwa nakuja kwako weekend, unanipikia. After that, you sing for me. I still miss those memories. I still miss those days.
Na ni nini sasa shida ilikuwa wapi? Ona hizo vitu zote nimekufanyia. Shida iko wapi sasa?
That was never enough for me to stay in that relationship.
Seriously?
Yeah.
So niko sure kuna kitu yenye unanificha na hutaki kuniambia hapa. Na mimi wacha nikwambie. Nilikuwa nimekubali tuishi na wewe, I be patient, venye unataka ndio unafanya. Sasa sijui nini ili happen, ukaamua kunitenda hivi.
Maybe ungefanya vitu in a different way. Maybe hatungekuwa hapa penye tuko. Na maybe I should ask you this. What do you think you could have done different in our relationship? Like yenye inge prevent sisi kukua hapa penye tuko leo?
Mi kitu niko sure ni I provided everything you needed. Hakuna ukiomba hii naenda nang'ang'ana na leta. Ukiomba hii naenda nang'ang'ana na leta. Mi sijui ni nini yenye ulikuwa unataka more than what I was doing for you.
As in, how many times do you want me to repeat this? That whatever you gave me was never enough.
Oh, now I come to understand. So let's say, is it about sex?
Was I not fulfilling you ama?
That was another factor.
Ah. So but nilikuambia mimi ni until marriage ndo nitaweza kufanya hiyo kitu.
Sasa in this generation yenye tuko, ni wapi una expect msee mdate na you guys you're not intimate? Me, I needed to feel good. I wanted to enjoy life. That's why I decided to do whatever I did. Kwa sababu kama singepata kitu kwako, lazima ningeitafuta place ingine. If you can't give me anything, then I have to look it from someone else.
But I promised you mpaka marriage. Hiyo ndio kitu. But ungeniambia.
I couldn't wait until marriage.
So the sex before marriage ndio kitu ulikuwa unataka sana.
Mimi nilikuwa nataka sex, nilikuwa nataka kuenjoy life kama any other youth out here. Watu wana enjoy life. Why should I keep on holding my hands ati kwa sababu someone wants me to wait until we get married? How sure are we we were going to get married? By the way, let me ask you. Mimi kwangu singeweza kujicontrol. Wewe una managing aje kujicontrol? Kwa sababu like what I know from my friends, like kila mtu anataka kufeel vizuri about life. Wewe una managing aje kukaa bila sex?
I told you and I promised you. It's until marriage ndio kitu ifanyike. Unaona? Na saa hii venye uliniacha, you left a very big gap in me. So until I fill that gap na tukubaliane na huyo mtu mwingine, maybe is when I'll do it. But for now, as a true Christian, it's until marriage for me.
So since we are not dating, maybe now you can open up. Like, are you telling me you have never been intimate with anyone? Never in your life?
Let's say once back in high school, I was very intimate, but that person hurt me.
Wow.
So nikaamua nikule pause kwa hiyo shughuli ya kudate. Then when you came into my life, when ulikuja kwa life yangu, like everything changed. Ushaisikianga ile like vitu zinasimama, ni wewe tu unaonekana around my eyes. Hivyo ndio ilikuwa.
Are you for real? I thought you said you have never had sex. Now you're opening up that umewahi. Seriously.
But it was once. And that time nilikuwa mtoto sana.
Hata kama you could have just told me the truth. Uliniambia hujawahi.
But I was protecting your interests.
My interest? Mi nilikuwa nataka kuenjoy life.
Yeah.
Which interest were you protecting?
Seriously, interests zako ndio zilikuwa za maana kwangu. So I was waiting upon you uniambie ama unipatie green light ndio nifaa, ndio vitu ziende venye zinafaa.
Actually, I thought you were honest. But hearing this from you,
Si ati nini.
no.
Mimi nilikuwa nataka, unaona, mimi nilikuwa nataka uniambie yenyewe leo tunaweza fanya hii kitu ndio ifanyike, unaona. But since wewe ulikuwa unataka, you wanted pleasure na huko unaniambia unataka pleasure, unaona. Mimi nilikuwa najua zile mara mingi nimekupeleka out, nimekupeleka wapi, I thought hizo zilikuwa enough. Unaona? Sikujua ulikuwa unataka sex.
So, what other things did you keep from me?
Other things hakuna.
Yeah.
I was too open to you during the relationship.
Now you have just opened about something that you have never told me. How sure am I, like you're not keeping other secrets?
Secrets gani?
I don't know. Maybe you tell me.
Si, ni hivi. Mi sina secrets and I was telling you everything. Unaelewa? And I was too open to you. Nilikuwa nakwambia even every step of my business I take. Unaona? But sikuamini ungenifanyia hivi. Actually nikuulizaje? Umelala na wanaume wangapi tangu niache?
3.
Uongo. Uongo.
Wewe ni mimi.
Ama unajuaje? Ama unakuanga na wao?
Acha niko, let me tell you, eh? Kitu iko hapa ni if you really needed this thing na hukutosheka na mimi. Do you think I'll believe three?
Mbona usiamini? Si mimi ndio nakwambia. Do I have any reason to lie to you?
Mimi niko sure unaweza nidanganya ndio nisiworry sana.
Usikuwe worried about what it's my life. I do whatever I want. You don't determine whatever I do in my life.
Uko sure?
Yeah.
Na ni sawa tu. But wacha tu nikwambie, mimi kitu iko ni mimi nilikupenda sana, unaona? But kuna vitu mi sijui mbona like hiyo kitu inaniumanga hadi wa leo. You left without a word. Hukukuja hata you didn't check up on me. Nikikupigia unakata simu zangu, alafu unaniblock tena.
That was the best way I could handle this for us. Ningeihandle in another way, maybe ungekuwa more hurt than you are today.
Do you think I'm not hurt? Kwanza kuniblock ndio ilini hata acha hiyo kuenda bila kuongea iko sawa. But sasa ile kuniblock sasa, hiyo ilini like ushaona ile nilibaki like it can't be true. It's not happening. Unaona? It's not happening. Sijui what you like you haungefanya hiyo mistake ya kuniblock. At least ungeniacha tu nikue tunaongea tu na wewe through phone.
Mbona mimi nikishaachana na mtu I don't maintain the conversation. Ni ya nini? Hatusaidiani. We are not friends. We are not anything. Alafu hatuwezi move from being lovers to friendship. Haiwezi work for me. So the best thing ningefanya ni kukublock and let you live your life. Na ndio maana niliamua kukuacha in good. Ndio uendelee na life yako. At least maybe utaweza kufind someone mwenye atakupenda, mtu mwenye maybe atakutake the way you are, someone who will appreciate you. Kwa sababu for me, pana.
But do you know the way it was, ilikuwa a very big task for me to move on.
So now you're good, or are you saying like you no longer have my feelings?
Acha tu nikwambie kitu iko ni let me not cheat you. Since you left mpaka wa leo, like I think I don't believe in this thing called love anymore. See, like I know I gave you, like nilikuwa nimejipa kwako 150%. So ukiniambia ati nikiona tena kumove on tena, naona haiwezi.
I'm sorry, because I don't want you to be, I don't mean to be, I don't want to be the reason as to why you don't believe in love. Whatever I did to you was not fair, and I'm really sorry. Maybe I could have done it in a better way, but I think it was for the best of us. Yeah, so take life the way it comes. Kuna haja ushinde ukistick to someone who is not interested in you. Move on. Look for someone mwenye atakupenda vile unafaa kupendwa.
Who is that someone I look for?
I don't know.
Ama uko na mtu fulani umeniwekea mahali ndio someone.
Kwani umesikia mimi natafutianga watu boyfriend na girlfriends?
Si unaongea ni kama umeniwekea mtu mahali nikuje nimchukue.
Si utafute, Aish.
Ndio niumie venye uliniumiza wewe.
We are not the same. Kuna mtu utapata atakupenda, maybe.
Kitu iko ni
If they are ready kuvumilia, that is. Yeah.
for me it's a no with love. So kitu iko ni kenye ulinifanyia bado it sticks in my mind and soul. So kitu iko ni sidhani itakuwa rahisi hivyo mimi kupenda tu mtu mwingine. Haitakuwa rahisi hivyo.
Haitakuwa rahisi, but I've already moved on with my life. Mimi nafanya vitu zangu. I'm happy in my relationship. I'm not turning back. So, it's high time pia wewe ufanye hivyo.
So this new friend of yours anakuprovidea venye unataka.
It's none of your business.
Eh, but you know I still care.
Why should you? I'm good. So you can just look at me and see like I'm doing fine, I'm doing great. Then just know that I'm doing good and you should also move on with your life because I've already done that with mine.
Ah, ni sawa tu. So do you still love me?
I don't.
Ah, it's okay. It was nice meeting you. But we jua tu kitu iko ni you still remain in my heart. Ni sawa.
And I will advise you to move on with your life because you'll never see me again.
It's okay. It was nice meeting you na asante kwa ku accept the invite.
Sawa. Okay, we have had a conversation, but according to me, I can't go back to him. But for now, naona ameimprove kiasi in terms of at dressing and everything. So for me, I will just wish him all the best in life because I've already moved on with my life. I have someone else and I'm good with it.
So kitu iko ni nimeongea na yeye nikajua penye shida ilikuwa. So I don't think kama tunaweza rudiana juu mi nilimpromise until mpaka marriage ndio what she wanted naweza fulfill. So apart from that hatujaelewana na sioni kama tutarudiana from venye amenielezea.